Nasema ushahidi wa ndani part 4. Ushahidi wa ndani tumefika ikiwa ni part 4. Ushahidi wa ndani. Ushahidi wa ndani ndio tulizungumza. Subtopic yetu ilikuwa ni, ya tujikumbushe kidogo, our subtopic ilikuwa kutambua, ilikuwa ni namna ya kuendeleza ushahidi wa ndani kwa imani, au namna unaweza kuendeleza imani katika ushahidi wa ndani. So tuko kwenye hiyo safari na ni somo refu, tutakuwa tunaenda na subtopics na itatusaidia. 1 John chapter 4 verse 1. 1 John chapter 4 verse 1. Na tukumbuke seminar ni wiki tu kesho, Sunday moja ndio iko mbele yetu, hiyo Sunday nyingine tuko na seminar ya neema ya Bwana.
Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 kuanzia mstari wa
Moja. 1 John chapter 4 verse 1.
anasema hivi: wapenzi, msiamini kila roho, bali zijaribuni hizo roho kwamba zimetokana na Mungu, kwa sababu manabii wa uongo wengi wametokea duniani.
So tuseme kwamba ona kwenye muktadha tuliona mahali penye anazungumzia kwamba mafuta mliopokea ndani yenu yanawafundisha kwa habari ya mambo yote. Haleluya. So alafu anasema hakuna haja mtu kuwafundisha. So tunaona kwenye muktadha ukicheza na kitabu unakuta kumbe kuna manabii wa uongo. Haleluya. So haina maana mtu asikufundishe. Ina maana nabii wa uongo hata kuja kukutanganya, hata kufundisha nje kila ambacho mitume wamefundisha. Haleluya. So kwa maneno mengine tunaweza tukasema kwamba hakuna roho atakaye kuadhiri. Hakuna roho atakaye kuadhiri. Kwa maneno mengine hakuna roho atakaye kuadhiri au kukupa ushawishi. Kwa maneno mengine hakuna roho atakaye kuadhiri au kukupa ushawishi kama hautachukua uzoefu wa kutendea kazi. Kwa maneno mengine hakuna roho atakaye kuadhiri au kukupa ushawishi kama hautachukua uzoefu wa kutendea kazi imani katika huyo roho. Kwa maneno mengine hakuna roho atakaye kuathiri au kukupa ushawishi kama hautachukua uzoefu wa kutendea kazi imani katika huyo roho. Kwa maneno mengine hakuna roho atakaye kuathiri au kukupa ushawishi kama hautachukua uzoefu wa kutendea kazi imani katika huyo roho. Nirudie. Kwa maneno mengine hakuna roho atakaye kuathiri au kukupa ushawishi kama hautachukua uzoefu wa kutendea kazi imani katika huyo roho. Waamini wengi, hiyo usiandike. Waamini wengi sana wanaamini katika uweza wa ibilisi kuharibu maisha yao kuliko roho wa Mungu. Waamini wengi wanaamini katika uweza wa ibilisi kuharibu maisha yao kuliko roho wa Mungu. Yaani unakuta, nafikiria tumeshaifundishwa hapo nyuma kwamba ukiwekewa mkono na mtu ambaye amepakawa unafanyaje? Yaani pastor ambaye wao wanasema ana maroho. By the way, tunajua tuna roho mara mbili. Kuna roho ya Mungu na kuna roho ambaye ni shetani. So kama una roho ya Mungu una roho kani? Na hakuna mahali maandiko inasema roho inasafirishwa kutoka kwa mtu kuingia kwa mwingine kwa kuwekelewa mikono. Haleluya.
Maana tuliambiwa usiwekelewe tu mikono hivi hivi kwa sababu unaweza ukaekelewa roho mwingine.
Waliassume ile ya Paulo kwa Timothy.
Eh? Ile ya Paulo?
Sema usikuwe mwepesi wa kuchukiwa
Oh, ni kama walisoma hiyo wakaitafsiri vibaya.
alafu wakaongezea na hiyo ndani yao pia kusafirisha maroho.
By the way, hakuna ushahidi kama huo. Hakuna ushahidi wa kusafirisha roho. So ndio unaona watu, mtu hawezi kuja kanisani ataka kumwekelea mkono. Wengine wanasema pana. Kwanza tulisikia, tuliambiwa, mmoja alituambia kwanza ukiona mhubiri ana pete kwa mkono usiruhusu akuwekelee. Tuna kasi kweli. Hey! Hakuna roho inaweza kumwathiri nani? Mwamini. Haleluya. Hakuna roho inaweza kumwathiri au kumpa ushawishi kama yeye mwenyewe hatachukua uzoefu wa kutendea kazi imani katika huyo roho. So roho mwingine hana uhalali juu yako mpaka we mwenyewe uwe umechukua uzoefu kutendea kazi imani yako kwa kuamini katika huyo roho. Haleluya. Na tunaona kwamba waamini wengi by the way huwa wanaamini katika uwezo wa ibilisi kwamba ataharibu maisha yao. So nashindwa, wewe ni mwana wa Mungu na Mungu anakaa ndani yako. Ibilisi ataharibu uche maisha yako? Haleluya. So wanasema yasiyokuwa, mambo yasiyokuweko, yani wanazungumza vitu ambavyo Biblia itupi ushahidi wa mambo yao. So tunaweza tukasema hivi, wanasema yasiyokuwa mpaka hayo mambo yanakuwa imani katika maisha yao. Wanasema yasiyokuwa mpaka hayo mambo yanakuwa imani katika maisha yao. Wanasema yasiyokuwa mpaka hayo mambo yanakuwa imani katika maisha yao. Na ujue imani inapokuja, maanake utasema kwa kinywa. Utasema kwa kinywa. Wanasema yasiyokuwa mpaka hayo mambo yanakuwa imani katika maisha yao. Utasikia kwamba yani kila kitu unasikia hivi, shetani ameshindwa, shetani ameshindwa. Yani ndio Luka, haleluya. Yani ukisikia ibada ni kama haiendi sawa, unasikia shetani ameshindwa. Mtu kanisani anasinzia usingizi wa kawaida tu, amechoka, shetani ameshindwa. Yaani wamekuwa na uzoefu kwa huyu ibilisi sana kwamba anaweza akaharibu maisha yao. Haleluya. Sio wewe unaelewa tu wakati ambapo si kama umeshaitembea nyumbani kwenye hakuna stima, kiza kiza, alafu ikawa ni saa 1:30 hivi kunakuwa kisa lenyewe nyumbani. Hata uoni mbele vizuri. So kuna area zingine ambazo watu huogopa kupita. Unasikianga kuna mazingaombwe watu walikufa huwa wanaonekana usiku area hizo. So utasikia mmoja anasema ukipita hapo nywele inasimama kwenye kichwa. Sasa shida wakati unapita hapo unasema umejijaza kwa sababu hakuna njia nyingine na you are late, inabidi tu upitie hapo. So unatembea pole pole, unatembea pole pole. Lakini kuna mnyama aidha ni umbwa au ni nyoka kwa masiara kapita kwenye kijiti ukasikia kat. Hey, mbio yenye unaenda unakimbia. Alafu shida ni hii, wakati unakimbia unasikia kama nyuma kunafanya tu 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 tu, kama unaona kama amekuja. Now at the end of the day ukitoka hapo kwenye umefika unasema wa, nimepita hapo nywele ikasimama. Nilikuwa nasikia ninafuata nyuma. Mtu ananifuata lakini simuoni mwenyewe. Yaani unaanza kuleta vitu havipo. So haya mambo ni mambo ambayo umeyasikia ukayasikia mpaka yakachenga imani ndani yako. Haleluya. Sasa unaona kabisa kama yapo lakini kiuhalisia hayapo. Haleluya. Kiuhalisia hayapo. So watu wanakosa kuona kitu halisi ndani yao. Wanaanza kuona kitu ambacho hakipo. Watu wanakosa kuona kitu halisi ndani yao, wanaanza kuona kitu ambacho hakipo. Uje waamini wanaweza wakachengewa mapepo, wakahubiriwa mapepo mpaka wakaamini na wakaanza kuona kweli wana mapepo.
Na wakaanza kuwekewa mikono, wakianguka chini, wakilia sauti zingine. Wanasema angalia, unasikia, wachana na mimi, wachana na mimi, unanichoma wewe, unanichoma, wewe ndio unaharibu mfalme wetu, wewe ndio unaharibu mambo yetu. Lakini ni mafundisho mapotofu wameyapokea. Haleluya. Sasa waamini wanakosa kuona kitu halisi ndani yao, wanaona vitu ambavyo havipo. Haleluya. Na ni kweli unaweza ukachengewa dhana mbaya na ukaanza kuona uko hivyo, lakini kabisa hauko hivyo. Waamini wengi wanaamini kwamba pasta akikosea kwa jambo lolote ama pasta akaenda nje ya ndoa yake, wanasema ana roho ya uasherati, sijui vitu kama hizo. Sasa wanakosa kujua roho ni mmoja akae ndani ya aliyeamini. Haleluya. Roho mwingine hana access, hana mahali pa kuweza kukaa. Ni roho yule mmoja ambaye yuko ndani ya huyo mchungaji. Amen. So tunahitaji, mwamini anahitaji kufahamu kwamba taa imewashwa ndani yake. Haleluya. Kila mwamini anahitaji kuwa na ufahamu kwamba taa imewashwa ndani yangu. Taa imewashwa ndani yangu. Kila mwamini anahitaji kuona hicho kwamba taa imewashwa ndani yake. Haya, namna gani imani inakuja ndani yako? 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 Jibu ni kwa kusikia. Jibu ni kwa kusikia. Namna gani imani inakuja ndani yako? Ni kwa kusikia. So ukianza kusikia vitu ambavyo havipo, vitachenga imani ndani yako. Haleluya. Na vikichenga imani ndani yako, utaanza kuvisema vitu hivyo. Maana si mtu anasema kwa kinywa alichokiamini moyoni, si ni kweli? So wakati unasikia story ambazo hazipo, zitajenga imani na mwisho utasema kwa kinywa. Haleluya. Lakini utakuta unasema vitu ambavyo haviko kabisa. Haleluya. So imani inakuja kwa kusikia. So wakati mwingine unafaa ukae ukijua ni nini ambacho unasikiza kwa wingi. Haleluya. Wewe unasikiza nini kwa wingi? Kama swali, unawezaje kuwa na uzima au imani ndani yako? Unawezaje kuwa na uzima au imani ndani yako? Elewa ni uzima wa milele tunazungumzia. Unawezaje kuwa na uzima au imani ndani yako? Unawezaje kuwa na uzima au imani ndani yako? Nani anaweza jaribu hiyo? Mtu ainue mkono, usiseme kwa sauti ya chini, uinue tu mkono. Unawezaje kuwa na uzima au imani ndani yako? Nani anataka kujaribu? Si nimezungumza kuhusu imani inakujaje ndani ya mtu. So, nafikiri jibu hata nimeshapeana nyuma.
Kwa kusikia.
Kwa kufanya nini?
Kusikia neno la Mungu.
So ulipataje uzima? Ni kwa kusikia, si ni kweli?
Yeah.
So ulipata uzima kwa kusikia. So uliamini habari za uzima.
Yeah.
So kama ni kwa kusikia, hivyo endelea kusikia habari za huo uzima. Kama ni kwa kusikia, hivyo endelea kusikia habari za huo uzima. Endelea kusikia habari za huo uzima. Endelea kusikia habari za huo uzima. Bila kusahau kabisa, pia hata mimi nimkaribishe mamake Bernard. Karibu sana sana sana. Kristo amekubariki sana. Ya, karibu sana. Isikie ukiwa huru, usijione mgeni. Isikie kama mwenyeji kabisa. Haleluya. Yes, kuweka tu bidii kwa kujifunza. Haya maneno ni matamu bwana. Kuna watu ambao wameonja maneno haya wakayaona, mtu anasema nimeyashikilia hivi, nimeyakwamilia hivi. Haya yaani hii ndio injili ambayo inakufanya, inakuweka huru kabisa. Unasikia kabisa uko free. Haleluya. Hata utembeapo, ulalapo, ukikuwa na interrupt na watu unakuwa unajiona I'm free, I'm saved. Haleluya.
Yaani injili ambayo inakuonyesha kweli kabisa umebarikiwa na Bwana. Haleluya. Injili inafanya kweli wakati mwingine unatembea umejisikia kweli. Uweza ulio ndani yako, uweza ulio ndani yako, uweza ulio ndani yako unaudhihirisha kwa imani, kwa kusikia injili. Uweza ulio ndani yako unaudhihirisha kwa imani, kwa kusikia injili. Uweza ulio ndani yako unaudhihirisha kwa imani, kwa kusikia injili. Hivyo maana tunasema nini? Kwa kuendelea kusikia injili, kwa kusikia tena na tena, hivyo ndio kudhihirisha kitu ambacho umepokea. Narudia. Kwa kuendelea kusikia injili, tumesema uweza ulio ndani yako unaudhihirisha kwa imani, kwa kusikia injili. So katika kuendelea anasemaje? Kwa kuendelea kusikia injili, kwa kusikia tena na tena, kwa kusikia tena na tena, hivyo ndio kudhihirisha, hivyo ndio kudhihirisha kitu ambacho umepokea. Kinakuwa nje, kinaathiri mazingira. Hivyo ndio kudhihirisha kitu ambacho umepokea kinakuwa nje ama kinakuja nje, kinaathiri mazingira. Kinakuja nje na kinaathiri mazingira. Uweza ulio ndani yako unaudhihirisha kwa imani, kwa kusikia injili, kwa kuendelea kusikia injili, kwa kusikia tena na tena. Hivyo ndio kudhihirisha kitu ambacho umepokea. Kinakuja nje na kinaathiri mazingira. Kinaathiri mazingira. So hivyo tunasema nini? Unakuwa unaondoa giza katika mioyo ya wanadamu. Unakuwa unaondoa giza katika mioyo ya wanadamu, au giza lililotanda katika uso wa nchi. Unakuwa unaondoa giza katika mioyo ya wanadamu, au giza lililotanda katika uso wa nchi kupitia Injili. Unakuwa unaondoa giza katika mioyo ya wanadamu au giza lililotanda katika uso wa nchi kupitia Injili. Unakuwa unaondoa giza katika mioyo ya wanadamu au giza lililotanda katika uso wa nchi kupitia Injili. Unaposikia roho yako iliyo taa ya Bwana, unaposikia roho yako iliyo taa ya Bwana inaendelea kuangaza, jua kwamba inaangaza dunia.
Unaposikia roho yako iliyo taa ya Bwana inaendelea kuangaza, jua kwamba inaangaza dunia. Unaposikia roho yako iliyo taa ya Bwana inaendelea kuangaza, jua kwamba inaangaza dunia. Elewa kwamba roho yako ni taa ya Bwana, inaangaza, inaangaza. Jua kwamba inakuwa inaangaza dunia. So roho yako iliyo taa ya Bwana inavyoangaza, jua kwamba inaangaza dunia. Nasema kwamba unaposikia roho yako iliyo taa ya Bwana inaendelea kuangaza, jua kwamba inaangaza dunia. So unahitaji kuendelea kusikia na kusikia na kusikia, na unashuhudia mambo hayo uliyoyasikia. Maanake tunaweza tukasema kwa sentensi mzuri kwamba unashuhudia kama vile yale mafuta yanavyoshuhudia ndani yako. Unashuhudia kama vile yale mafuta yalivyoshuhudia ndani yako. Mafuta yale yanashuhudia kwamba unao uzima na uzima umo ndani ya mwana wa Mungu. So na hivyo unashuhudia huo huo uzima uliomo ndani yako. Unashuhudia kama vile yale mafuta yanavyoshuhudia ndani yako. Unashuhudia kama vile yale mafuta yanavyoshuhudia ndani yako. So ona, mafuta yale yanashuhudia kuwafuata watu wa Mungu pamoja pia wale ambao hawajaokoka. Yaani mafuta yaliyo ndani yako yanashuhudia wewe uweze kuwafuata watu wa Mungu pamoja na pia wale ambao hawajaokoka. Mafuta yale yanashuhudia ndani yako wewe kuwafuata watu wa Mungu pamoja na pia wale ambao hawajaokoka. So mafuta yanashuhudia kwenye roho yako na roho yako inashuhudia ndani yako. Haleluya. Inashuhudia ndani yako, no, wafuate watu wa Mungu, wafuate pia na wale ambao hawajaokoka. So roho yako ambayo ni taa inafanya kazi kwa imani, yani kuendelea kusikia Injili. Roho yako ambayo ni taa inafanya kazi kwa imani, yani kuendelea kusikia Injili. Kuendelea kusikia Injili. Kuendelea kusikia Injili. Roho yako ambayo ni taa inafanya kazi kwa imani, yani kuendelea kusikia Injili. Hivyo taa ya Mungu ni roho yako. Hivyo taa ya Mungu ni roho yako. Mungu anatumia roho yako kama taa kumulika katika maisha yako. Hivyo taa ya Mungu ni roho yako. Mungu anatumia roho yako kama taa kumulika katika maisha yako. Taa ya Mungu ni roho yako, na Mungu anatumia roho yako kama taa kuweza kumulika katika maisha yako. Sasa unastahili kutazama roho yako ambayo ndiyo taa. Unastahili kutazama roho yako ambayo ndiyo taa. Unastahili kutazama roho yako ambayo ndiyo taa. Watu wengine huwa wanasema vizuri kwamba wewe amini kila roho yako inasema. Wengi hawaamini uwezo uwezo wa Roho aliyo ndani yao. Wengi hawaamini uwezo wa Roho aliye ndani yao. Wengi hawaamini uwezo wa Roho aliye ndani yao. Naposema wengi hawaamini uwezo wa Roho aliye ndani yao, sizungumzii kwa habari ya Roho Mtakatifu. Nazungumzia Roho aliyezaliwa mara ya pili. Haleluya. So watu wengi hawaamini uwezo wa Roho aliyo ndani yao. Wanapaki kutazama mazingira ama watumishi wao. Wanapaki kutazama mazingira ama watumishi wao. Wanapaki kutazama mazingira ama watumishi wao. Ukitazama mazingira, wewe utapotea sana. Wanapaki kutazama nini? Mazingira ama watumishi wao. Kuna watu wengine wamevalue watumishi sana kuliko hata roho zao. Wanasema mtumishi asiposema basi ni hivyo. So kila mtumishi amesema ndio final. Haleluya. Jua tu mtumishi ni mtu tu kama wewe pia. Hata yeye ana roho tu kama wewe. Haleluya. Ana ushahidi wa ndani kama wewe ulivyo na ushahidi wa ndani. So si kila kitu ni kama vile tumesema, si Mungu anakuongoza kile unafaa ufanye kila siku. Si tulisema hivyo? Lakini ndani yako ameweka ushahidi wa ndani. Atatumia ushahidi wa ndani kufanya nini? Kukuongoza. So wewe unahitaji kusikiliza huo ushahidi wa ndani unakuambia nini, unakuelekezaje. Haleluya. Lakini Mungu hafanyi hiyo kazi. Oh, leo usiende huku, leo usikule hii, leo faa hivi, leo usifaa hivi, haya mafuta si mazuri. Ewe namna gani? So wanapaki kutegemea mambo mengine kuasa. Nini wanapaki kutegemea mambo mengine. Hawawezi kutazama roho yao ndani yao. Wanapaki kutegemea mambo mengine na hawawezi kutazama roho yao ndani yao. Wanapaki kutegemea mambo mengine, hawawezi kutazama roho yao ndani yao. So watakuwa wanapaki kutegemea mambo mengine. Wanapaki kutegemea mambo mengine. Kuna watu wanavali manabii wao bwana, we wacha tu. Hawawezi kuamini kwamba roho zao zinaweza kuwaleta katika mpango wa Mungu. Hawawezi kuamini kwamba roho zao zinaweza kuwaleta katika mpango wa Mungu. Wanapusilia mbali roho zao. Hawawezi kuamini kwamba roho zao zinaweza kuwaleta katika mpango wa Mungu. Wanapusilia mbali roho zao. Zinapaki kwenye njia panda. Hawawezi kuamini kwamba roho zao zinaweza kuwaleta katika mpango wa Mungu. Wanapusilia mbali roho zao, zinapaki kwenye njia panda. Hawawezi kuamini kwamba roho zao zinaweza kuwaleta katika mpango wa Mungu. Wanapusilia mbali roho zao, zinapaki kwenye njia panda. Ni kama mfano au mfano wenye nawaambia ni hakika. Ni hakika. Kama kuna mtu ambaye ameshawahi kaa hapa kidogo tu akakusiwa kwa habari ya neema ya Mungu na yuko hapa, nina amini na na uhakika kwamba moyo roho yake inamshuhudia kwa habari ya mahali hapa, lakini anapusilia mbali roho yake. Roho yake inapaki kwenye njia panda, alafu anajikuta umeshaikuwa kwenye njia panda junction, niende huku, ni kama watu ulikuwa unawafuata na wamekupotea. Unajua siku hizi ni vile tu simu iko, unafika kwenye junction, jamaa wamekuacha, alafu unakumbuka ulinipigia simu ile siku, umefikia wapi? Chukulia hakuna simu. Wewe ulikuwa unajua unaenda wapi?
Si hujui huko. So ungekuwa umepaki kwenye njia panda. Sasa niende huku, niende huku, nirudi nyuma. So wanakuwa wamepaki kwenye njia panda kwa sababu ukweli ni kwamba roho zao zinawashuhudia kabisa kwamba ile decision ambayo walifanya si nzuri. Wanakosa kitu kizuri ambacho kinafaa kiwajenge. Haleluya. Hata wewe kuna maamuzi mengine unayafanya, lakini roho yako inakushuhudia kwamba maamuzi haya sio mazuri, lakini wewe mwenyewe unafanya shingo ngumu. Yaani unafanya tu moyo wako kuwa mgumu, usikubaliane, lakini ukweli unajua kwamba ninachofanya sio sawa. Haleluya. Sasa nasema kile nina imani na ninajua kiko kabisa kinafanyika sasa hivi. Na ukisha, si kama umeshaifika mahali unajaribu kufanya uamuzi fulani, lakini mpaka uamuzi unaofanya usio sawa. Ukitaka kujua uamuzi unaofanya si sawa, unakosa amani kabisa. Hicho kitu unakiwaza, hata ukijaribu kukipoteza, ukae na watu muongee na wao, mnaongea, lakini bado unasikia roho yako inakuongelesha tu. Roho yako inazungumza na wewe. Unajaribu kwamba vile unaweza kuwa busy, kama ni mlevi anataka kunywa pombe asahau, lakini nataka kuambia akipe pombe kisha tu pap kimeanza tena. So hicho huwezi kimbia uende kokote. Hata ukimbia uende wapi, unakimbia nacho. Wewe unakimbia kimo humu ndani. Kinakwambia sasa unafanya nini? Unafanya nini hicho unachofanya? Wewe si unajua tu uamuzi si sawa. Si unajua. Kwa nini usikubali tu kweli na usonge mbele? Mambo yaishe. Nasikia mtu anasema nilikuwa nataka kufanya hivi lakini roho akania. Hakuna kwa roho Mungu alikwambia. Roho yako ndio ilikwambia. Unasikia nilikuwa nataka kwenda lakini roho nyingine kaniambia usiende. Lakini kweli si kuenda na mambo yalitendeka mabaya. Ni roho yako iliyo taa ambaye inamulika. Haleluya. Inamulika. Mungu anatumia roho yako kama taa kumulika katika maisha yako. Haleluya. Andika hivi. Hakuna kiumbe aliye roho, hakuna kiumbe aliye roho, hakuna kiumbe aliye roho, Mungu ama shetani na malaika. Hakuna kiumbe aliye roho, Mungu, shetani na malaika anaweza kutenda kazi kwa ufanisi kama watu waliomzunguka hawamwamini. Hakuna kiumbe aliye roho, Mungu, shetani na malaika anaweza kutenda kazi kwa ufanisi kama watu waliomzunguka hawamwamini. Hakuna kiumbe aliye roho, Mungu, shetani na malaika anaweza kutenda kazi kwa ufanisi kama watu waliomzunguka hawamwamini. Roho hiyo, mfano, Mungu hawezi kutenda kazi kama roho kama waliomzunguka hawaamini, hawamwamini ama hawaamini katika yeye. Hiyo roho, mfano, Mungu hawezi kutenda kazi kama roho. Mungu hawezi kutenda kazi kama roho kama watu waliomzunguka hawaamini katika yeye. Hawaamini katika yeye. Mungu hawezi kutenda kazi kama roho kama watu waliomzunguka hawaamini katika yeye. Hata malaika, hata shetani hawezi akatenda kazi kama hao waliomzunguka hawamwamini. Haleluya.
Hawaamini katika yeye. Narudia. Roho Mungu hawezi tenda kazi kama watu waliomzunguka hawaamini katika yeye, hata malaika, hata shetani. Mfano, sisi hatuamini katika shetani, hivyo hataweza kutenda kazi. Hatuamini katika shetani, hivyo hawezi akatenda kazi ndani yetu. Ndio sababu hapa si rahisi usikie tunamtajataja shetani, kwa sababu tunajua ni mtu aliyeshindwa, si ni kweli? Hiyo ni roho iliyoshindwa, haina nguvu juu yetu. So siku zote utasikia tunamtaja nani? Aliyeshinda. Haleluya. Sasa hebu niambie, kwa sababu hatuamini katika uweza wake, hatuamini kwamba anaweza akatuangusha. So tunamwamini katika Mungu. So shetani hawezi akatenda kazi ndani yetu, si ni kweli? So nini ambao wanafundishwa kuhusu shetani ana nguvu? Nakumbuka tulikuwa hata mimi nimeshaihubiri kitambo, maana nilifundisha nilichokuwa nilihubiri kila nilifundishwa. Kwa naambia watu, shetani si vile wewe unamuona. Shetani ana nguvu, ana nguvu na umuwezi. Na nilikuwa naambia hivyo watu wa Mungu, imagine. Sikuwa nimefundisha.
Ulikuwa unatuambia shetani sio rika yetu, ni kizee.
Very good.
Ako na hekima yake.
Very good. Kwanza sasa wewe ndio umeleta vizuri. Hiyo bata anashika tu. Unajua basi nikiwaambia nimetokanga huko mbali nyinyi mnafikianga ni mchezo. Nafikianga ni mchezo. Kwa nikishika hii mic, watu hupatilika by the way. Agnes, hii kiti kitachamuka. So hii inatufundisha nini? Watu wakisikia sikia shetani kila saa, shetani ana nguvu kuwaliko, hamwezi. Shetani usimwendee mkono mmoja, yeye ni kizee, ana nguvu kuliko wewe, ni wajuzi tu. Wewe utajenga uzoefu wako na utaamini kwamba shetani ana nguvu kukuliko. Na hivyo matumikio yenu kwenye kanisa la mahali yatakuwa siku zote ni shetani. Haleluya. Kitu kikifanyika, shetani.